Mimi baada tu ya kuokoka, Mungu akawa ameniita na akaweka nguvu yake ndani yangu ambaye ndio Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Yeye ndo ambaye ananiwezesha kufanya kila kitu. Kwa hiyo sifanyi kwa nguvu zangu, nafanya kwa nguvu zake yeye.
Mm. Mtumishi wa Mungu, una familia?
Familia, yani unapozungumzia familia imegawanyika.
Yaani na tunazungumzia familia manake umeoa, una mke na watoto wangapi?
Hapo sawa.
Yeah.
Mimi bado sijaoa.
Aha.
Lakini nipo katika process za kuoa.
Okay.
Very soon ndani ya mwaka huu wa 2019 mwezi wa 6 tarehe 15 nitakuwa nimekamilisha.
Ah. Mm. Mm. Unaweza labda ukaiambia jamii mtu ambaye unamuoa ni mtu wa namna gani?
Yes, mimi namuoa mchumba wangu wa muda mrefu, yani mke wangu mtarajiwa, mtu ambaye Bwana alinionyesha na ni mtu ambaye amekuwa wa muhimu sana katika maisha yangu.
Mm. Okay.
Anaitwa Mary Charles.
Mel Chale. Hebu tupatie sifa basi za Mel Chale. Jamii ijue aina za msichana ambaye ya.
Yes, kwanza ni mwanamke mcha Mungu.
Ah. Wow.
Ehe.
Okay.
Na ni mcha Mungu, alafu pia anasapoti huduma yangu.
Okay.
Anasapoti kwa maombi pia na kwa kipato chake.
Mm.
Kwa amekuwa ni mtu ambaye pia ananifariji mara nyingi sana, kwa sababu huduma tunapita katika vitu mbalimbali.
Okay. Okay. Mm.
Kwa hiyo amekuwa ananitia moyo, amekuwa ananifariji, lakini pia amekuwa ni mtu mshauri wangu wa karibu sana katika mambo mengi sana.
Mm. Mm. Wow. Wow.
Kwa hiyo ni mtu wa baraka sana kwangu. Kwa kweli yeye ameletwa na Mungu kabisa.
Kabisa.
Ndio.
Ebana, tunakushukuru sana kwa kuwepo live African Media. Tunakutakia kila la heri katika maandalizi haya makubwa ya harusi yako.
Amen.
Na bibie naye tunamtakia kila la heri katika maandalizi ya harusi.
Amen. Amen.